Nasla, Nasla, hebu nyamaza mwanangu. Nyamaza kwanza mwanangu. Eti mke wangu.
Hapana, sitaki kukuelewa mume wangu, umezidi.
Mama Nasi.
Niliongea sana na wewe.
Basi nisikilize basi.
Usimfukuze mwanetu nyumbani. Hapana.
Mama.
Inaniuma mimi kama mama.
Eti mama Nasi, mama Nasi. Nyamaza basi kwanza. Hebu nyamaza kwanza. Nyamaza kwanza. Nyamaza. Nani kafikisha hizi taarifa?
Sitaki chochote. Wewe ndio msababishaji. Sitaki kwanza, mila yako imekamilika mume wangu, sitaki. Nasla mwanangu, nyamaza. Na hapa nimekuambia nikubali nirudi, lakini hapa nitaondoka kwa sababu nitakapo, kwa sababu ya nini? Sababu ya wewe mwanangu kufa ni wewe, sio vinginevyo.
Usiseme hivyo mke wangu, usiseme hivyo.
Sitaki mume wangu.
Eti mama Nasi, mama Nasi, mama Nasi, mama Nasi, mama Nasi, tafadhali. Hebu nyamaza kwanza. Hebu nipe kwanza maelezo. Nini je?
Moyo unauma mume wangu. Naumia mimi kama mama, mume wangu naumia.
Sio peke yako, hata kama mimi moyo unaniuma.
Hapana, wewe ulihitaji Sanka aondoke nyumbani na ameondoka sasa, amefariki. Hapo umepata nini sasa? Umefaidika nini kwenye hili? Mimi kama mama naumia mume wangu.
Mganga, nimeoa watu wengi sana. Nimepoteza ndugu zangu. Nimepoteza marafiki zangu. Halafu mafanikio siyaoni. Mganga, nahisi wewe unanizunguka mimi.
Kijana, umekosea sana. Siwezi kukuzunguka, ila kuna mambo madogo madogo hayajakaa sawa. Kuna kitu hapa katikati hapajakaa sawa kabisa. Kuna kitu inabidi ufanye ili utajiri wako uendelee ama ufanikiwe kwa hicho ambacho unachokitaka. Kuna kijana wa mtaani, huyo kijana ndo ambaye anakukosesha wewe amani, usiishi vizuri na wenzio, usiwe tajiri kwa sababu yake yeye tu. Umenielewa?
Ni nani huyo?
Kijana, sio vizuri, lakini nataka nikufunze kitu. Kuna mtu anapenda sana kuwapa ushauri wenzake kijiweni. Hiyo damu ndo ambayo naitaka hapa sasa. Umenielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa na nitalifanyia kazi. Lakini mganga, ujue nisivyofanikiwa kwa hili, nikirudi tena hapa naondoka na wewe.
Unajidanganya, unanengeneka kijana. Unaweza ukauponza. Hamna maisha ya bure. Toa kafara ili uwe sawa. Unanitisha. Ngoja nione. Ngoja nione. Awamu hii nitatoa mtu kishundu. Unanengeneka sana kijana. Ngoja niguse nikuchanechane na viwembe. We haya, nengeneka.
Mama,
Be mwanangu.
kwa hiyo ndo kaka Sanka tumuoni tena?
Ndio mwanangu, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Nataka kumwachia yeye. Tukizidi sana kuongea tutakufuru Mungu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Kaa sawa kisaikolojia mwanangu. Mimi nakutegemea pia. Usi sana kuweka stress kichwani mwako, itakugharimu kwenye maisha yako. Kifo kimepangwa na kimeumbwa. Mwenyezi Mungu ndio huwa anapanga. Kubali matokeo mwanangu. Kama mama yako tu nimeridhika na hii hali, na wewe pia kaa sawa.
Sawa mama, nimekuelewa.
Nashukuru mwanangu kunielewa. Umeshaanza kuchangamka. Yaani mume wangu mwanangu hayuko sawa, wewe ndio kwanza uko busy kuchezea simu. Ama kweli unanivunja moyo mume wangu.
Sikia mama Nasla, sio kwamba hii changamoto kwamba mimi sinaikalia chini, hapana, ila ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo kwa sasa siwezi nikabishana naye Mwenyezi Mungu, na wakati ndio tayari kashaamua. Unafikiria hata sasa hivi tukawa na uzuri namna hii, ni kweli uzuri upo, lakini sasa ni mapito tu mke wangu. Eti naomba unielewe kwanza.
Hali unayoonyesha haionyeshi kama wewe unasikitika. Kwa sababu mtu anayesikitika haiwezekani muda wote anafanya mambo yake tu. Wewe unapokosa amani watu wengine hivi. Yaani hatuna amani kabisa. Hatuna nguvu kufanya chochote kile, lakini mume wangu sasa ulivyokuwa busy. Basi mitandaoni upo tu unaangalia mambo ajabu ajabu.
Amna mke wangu. Hii ni moja tu ya kutaka tu basi tukujifariji. Sio kwamba mimi sihuzuniki na huzunika. Japokuwa mwanangu alikuwa na tabia zile, lakini nilikuwa bado namhitaji mwanangu kwa sababu bado
Si unaona sasa sema uko serious kuhusu zoezi hili. Tumweke sawa mwanetu Nasra ili akae sawa kiakili. Sasa tukamharibu psychology pia. Sababu ile tukio yeye amelisudia, afu ndio umri wake ni mdogo sana. Basi tu focus kwa upande wake yeye.
Sawa, nimekuelewa mke wangu. Mwanangu Nasra, hebu kuwa free kwanza mwanangu. Yeye tufanye yamepita. Umenielewa? Ile ni mipango ya Mungu mwanangu. Hatuna jinsi tena, ishakuwa. Hata mimi kesho naweza nikaondoka mwanangu. Kwa hiyo usipate stress nini. Hebu punguza kwanza, kuwa normal, eti eh? Sawa. Mke wangu, hapa hii ya simu hii hapa ndogo inahitajika kazini.
Nishakuzoea mume wangu. Haya sawa, safari njema, kazi njema.
Sawa.
Mwenyezi Mungu akutangulie.
Haya, sawa.
Kaka Shari, nimekuwa muuaji ambaye sina faida. Na nimeua sana, nimeua sana. Kaka Shari, ona sasa. Bado maskini ninao. Kaka Shari, au kuna mchezo unanichezea? Kaka Shari! Ulisema nikirudi mazingira yatabadilika. Angalia vyombo vyangu vile vile, nyumba bado iko vile vile. Mganga Shari, kwa nini nimeondoka na roho za watu alafu ninawapenda? Kaka Shari, Kaka Shari!
Nimeitika wito mganga wangu.
Ni vizuri sana, ni vizuri sana kijana. Sasa basi, nimekuita hapa kwa sababu moja. Nataka kuna kazi yangu unifanyie. Hiyo kazi sitaki mchezo kabisa, maana nahisi inakokwenda nitapoteza maisha mimi. Kuna kijana hayupo sawa, ananitishia mimi maisha. Nimekuita hapa kwa sababu moja, kwa sababu hii kazi yangu naihitaji sana na sihitaji niipoteze. Kuna kijana ananiingilia kwenye mamlaka yangu. Sasa nahitaji huyo kijana uniulie, yaani kiufupi nataka kichwa chake hapa. Damu, damu, damu inatakiwa.
Kijana gani huyo?
Kinajiita Kiblayo, kidogodogo kinanisumbua sana.
Sasa nikwambia kitu mganga. Yaani kuhusu Brayo, kazi yako ishaisha tayari. Amini usiamini. Brayo mimi rafiki yangu mkubwa. Na nakuhakikishia hicho kichwa chake nakuletea hapa hapa.
Ni vizuri, ni vizuri sana kijana.
Napenda vijana kama nyinyi, mashuhuri, mashababi, mnajua kufanya kazi barabara. Sawa, unaweza ukaenda kijana. Zingatia masharti. Sitaki saa 6 za usiku, saa 7 mchana nahitaji nione kichwa chake hapa. Umenielewa?
Sawa mganga, nishakuelewa.
Unaweza ukaenda. Mizimu, jalieni kijana afanikiwe kwenye kazi yangu. Kinanitisha, kinanengeneka, nitakipaka nkongo. Mwisho wa siku nikakipiga.